Karibu kwenye simulizi ya kweli ya maisha yangu. Nilijiunga na dini ya kishetani. Mwandishi anaitwa Anatori Clemens. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0755 26 77 00. Na hii ni sehemu ya kwanza. Binadamu haishi kama mfalme kwa sababu ya nguvu za giza zilizopo kati ya Mungu na wanadamu. Nyota zetu zimefunikwa. Una kila kitu unachotafuta ndani ya moyo wako. Usitafute furaha, utajiri au amani nje ya moyo wako. Tafuta furaha, utajiri au amani ndani ya moyo wako. Hasira ni shetani, hekima ni Mungu. Kila kitu kimo ndani yetu. Hasira imo ndani yetu, hekima imo ndani yetu. Atomu ni matofali ya ujenzi wa kila kitu ulimwenguni, likiwemo jua na miili ya wanadamu. Ndani ya atomu kuna nguvu ya chanya na kuna nguvu ya hasi. Kama miili yetu imetengenezwa na atomu, na katika kila atomu kuna nguvu ya chanya na kuna nguvu ya hasi. Tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo mazuri na tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo mabaya. Mtu akikutukana mwambie asante, akikupiga mwambie asante, akiendelea kukupiga pigana. Geuza hasira yako kuwa hekima kwa faida yako na kwa faida ya wengine. Jina langu naitwa Anatori Clemens au niite Cartoons kama wengi walivyozoea kuniita. Mzaliwa wa kata Ishunju, wilaya Misenyi, mkoani Kagera. Kwa sasa ni mtumishi wa umma katika kijiji cha Kianshenge, Mushabago, wilayani Muleba, Kagera. Baba yangu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Wokovu lililokuwa kwenye kijiji nilichozaliwa, huku mama yangu akiwa ni muuguzi katika zahanati iliyokuwa kijiji cha pili kutoka pale tulipokuwa tunaishi. Mimi nilikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu iliyokuwa na watoto 7. Baba yangu alikuwa akitokea kwenye ukoo wa kawaida, ingawa baada ya babu yetu kufariki aliamua kuokoka na ndipo alipoupata uchungaji wa kanisa hilo. Tangu nikiwa mdogo, wazazi wangu walinilea katika misingi ya kumwabudu na kumtukuza Mungu, huku mara kwa mara wakinieleza kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Kila Jumapili nilikuwa nikiongozana na wazazi wangu kuelekea kanisani, na baba alikuwa akitaka nikae mbele kabisa, jirani na madhabahu ambayo alikuwa akiyatumia kutangazia Injili na kuhubiri neno la Mungu. Mara kwa mara alikuwa akiniambia kuwa imani ndiyo kitu pekee kinachoweza kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye kifungo cha mateso ya dunia. Watu wengi walikuwa wakimuheshimu sana baba yangu. Kila alipokuwa anapita alikuwa akiitwa baba mchungaji. Mama yeye akawa anaitwa mama mchungaji, huku mimi nikiitwa mtoto wa mchungaji. Nakumbuka wakati baba anaanza kushika cheo cha mchungaji, nilikuwa na umri wa kati ya miaka 6 au 7. Katika siku za mwanzo hakuwa na uwezo wowote wa kufanya miujiza na kanisa lake halikuwa na waumini wengi zaidi ya ndugu zetu wa karibu na majirani ambao walikuwa wakijumuika nasi kila muda wa ibada ulipofika. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kumbebea baba Biblia, sadaka na vifaa vingine vilivyokuwa vinatumika kwenye sala, na wakati mwingine nilikuwa nikibeba zawadi ndogo ndogo alizokuwa anapewa na waumini wake. Kwa kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele na mimi kuwa mkubwa, baba alianza kubadilika kwa vitu vingi. Nilianza kumshuhudia akiwa na uwezo wa kufanya miujiza na mambo ambayo katika hali ya kawaida ni vigumu kuyaelezea. Kila Jumapili alikuwa akifanya miujiza ya kuwaponya watu wenye matatizo mbalimbali yakiwemo magonjwa sugu, kuwaombea watu wenye shida mbalimbali na kutoa huduma ya kiroho. Kila nilipokuwa nikimuuliza anapata wapi nguvu za kufanya miujiza kama ile ambayo awali nilizoea kuiangalia kwenye mkanda wa video wa Yesu, aliniambia kuwa alikuwa amefikia hatua ya ukomavu wa kiimani Na ndiyo maana alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na kikatokea kweli kama alivyotaka. Sasa baba, kama una uwezo wa kufanya chochote, kwa nini usiombee familia yetu tukawa matajiri na kumiliki mashamba makubwa ya migomba na magari ya kusafirisha mizigo kama baba yake Mjuni? Nilimuuliza siku moja. Akanitazama usoni kisha akanijibu kuwa umri wangu ulikuwa mdogo kuuliza maswali kama yale. Akaniambia nikikua nitayaona mwenyewe. Sikuridhika na majibu yake. Nikaona njia pekee inayoweza kuniridhisha nafsi yangu ni kutafuta ukweli mimi mwenyewe. Siku ziliendelea kusonga mbele. Kanisa la baba likawa linazidi kuwa maarufu pale kijijini, vijiji vya jirani na wilaya nzima ya Misenyi. Ilifika mahali watu kutoka Bukoba mjini, Ushirika, Ishozi, Gera, Kanyigo, Bwanjai na sehemu nyingine wakawa wanakuja kijijini kwetu na kujaa kwenye kanisa la baba. Kwa kuwa awali kanisa lilikuwa dogo na lisilo na ubora wowote, baada ya waumini kuanza kuongezeka, nilimsikia baba akijadiliana na watu fulani kwenye simu, akawaomba wamjengee kanisa kubwa na la kisasa. Baadaye baba aliniambia kuwa wale ni wamisionari waliokuwa wanaishi Ulaya ambao alifahamiana nao katika kazi yake ya kutangaza Injili. Siku iliyofuatia tukamtafuta mpiga picha ambaye alilipiga picha lile kanisa la zamani na maeneo ya kuzunguka eneo hilo. Tukasafiri na baba hadi Bukoba mjini ambapo nilimsaidia kuzituma zile picha kwa njia ya mtandao kwenda kwa wamisionari hao wa nchini Denmark. Wiki kadhaa baadaye wale wamisionari walimpigia simu baba na kumweleza kuwa fedha zilikuwa tayari. Tukaenda tena mjini kufungua akaunti benki, kisha tukasubiri baada ya siku 3. Fedha nyingi zikaingia kwenye akaunti hiyo. Baada ya hapo, baba akisaidiana na wazee wa kanisa pamoja na waumini wengine kupanga namna kanisa jipya litakavyokuwa. Baada ya mipango kukamilika, kanisa zuri la kisasa lilijengwa pembeni kidogo ya lile kanisa la zamani. Watu wengi wakavutiwa nalo, hali iliyosababisha waumini wazidi kuongezeka. Kila baada ya misa kumalizika, kama kawaida yangu ya siku zote, nilikuwa nikibeba boksi lenye sadaka na kulipeleka nyumbani. Safari hii sadaka ziliongezeka kuliko kawaida. Kila Jumapili watu wakawa wanamtolea Mungu wao kwa sana. Noti za shilingi 10,000 10,000 zikawa zinatolewa kwa wingi, tofauti na zamani ambapo waumini wa kiwango cha juu walikuwa wakitoa shilingi 500 au 1000. Maisha yetu nayo yalizidi kubadilika kila siku. Tukaachana na kulafia ndizi za kisasa. Sasa tukawa tunakula vyakula vizuri huku tukibadilisha milo kila siku. Mama naye alianza kuvaa vitenge vya waksi na kupaka mafuta yanayonukia vizuri. Miezi 6 baada ya ujenzi wa kanisa jipya, niliwasikia baba na mama wakijadiliana kwenda kununua nyumba Bukoba mjini na kuhama kule kijijini. Nikawasikia wakisema kuwa tutakuwa tunaenda kila Jumapili kwa ajili ya ibada tu, kisha baada ya hapo tutarudi mjini. Nilifurahi sana, kwani hata mimi sikuwa nikiyapenda maisha ya kijijini. Baba akatuita wanaye wote na kutueleza juu ya mpango ule wa kuhama Kielima na kwenda kuishi Bukoba mjini. Baba, kwani tayari umeshajenga nyumba nyingine? Hapana, hatujengi, bali tutanunua nyumba ambayo tayari imeshajengwa. Kuna madalali wanaendelea na kazi hiyo. Itakuwa nzuri kama kanisa lako? Ndiyo, tena nataka iwe nzuri zaidi. Tulikuwa tukizungumza mimi na baba. Kila mmoja alikuwa na furaha. Siku kadhaa baadaye, kweli nyumba ilipatikana katika mtaa wa Hamugembe mjini Bukoba, jirani na kwa Isaya. Ilikuwa ni nyumba nzuri yenye kila kitu. Taratibu za kuhamia makazi mapya zikaanza, na mara moja, wakati zoezi la kuhamisha vitu likiendelea, niliona kitu kilichonishtua mno. Wakati nikikusanya vitu chumbani kwa baba na kuvipeleka kwenye gari lililokuwa nje, niliona vitu kama ndumba, hirizi, shanga, mapembe, fuvu la mtu, mifupa na vifaa vingine vya kishirikina vikiwa chini ya kitanda cha baba. Nilishtuka sana, kwani sikuwahi kuzani kama baba anashiriki katika imani za kichawi. Nikiwa bado nimeduaa, nilimsikia baba akifungua mlango. Akanibamba nikiwa nimeinama mahali palipokuwa na vitu vile. "Unafanya nini?" aliniuliza kwa ukali. Nilishindwa cha kumjibu, nikabaki nimeduaa. "Nakuuliza unafanya nini? Wewe si nimekuambia ukasaidia na wenzako kuhamisha vitu kwenye chumba chenu?" "Samahani baba," nilisema huku nikiwa ninatetemeka. Akanipokonya vile vitu nilivyovishika na kunitishia kuwa nikimwambia mtu yoyote kuhusu kile nilichokiona atanifunza adabu. Haraka haraka nikatoka na kwenda kuungana na wenzangu na kuendelea kuhamisha vitu na kuvipakiza kwenye gari, tayari kwa safari ya kuhamia Bukoba mjini. Nikiwa naendelea na kazi ya kuhamisha vitu na wenzangu, bado tukio la kile nilichokiona chini ya kitanda cha baba kilikuwa kikiendelea kunisumbua. Nilijiuliza maswali mengi ambayo yote yalikosa majibu. Kwa kifupi, nilikosa raha kabisa. Nikawa najiuliza kama baba anafanya miujiza kanisani kwa kutumia nguvu za Mungu au nguvu za giza, kama nilivyokuwa nikisikia kwa watu kuwa kuna watumishi wa Mungu wanakamchezo hako.